Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nachambua na analyze, naeleza vile mambo iko. Haya, nakuletea the highest paid state officer in Kenya. Number one, we are starting. The President William Ruto analipwa 1.4 million in full, 1,443,750. Number two, analipa Chief Justice Martha Koome 1.3 million in full, 1,327,888. Deputy Chief Justice Philomena Mwilu analipwa 1.2 million in full, 1,233,535. Number 4, Deputy President Rigathi Gachagua analipwa 1.2 million in full, 1,227,188. Aya, number 5, Supreme Court judges analipwa 1.2 million in full, 1,218,535. Tunaenda National Senator Speaker, Speaker mar Senate analipwa 1.1 million in full, 1,160,000. Court of Appeal judges wanalipwa 1.1 million in full, 1,122,759. Tunaenda National Senate Deputy wa Senate analipwa 928,000. Governors, CS, AG, IEBC chairman wanalipwa 924,000. High Court judges wanalipwa 907,279. Hao ndio pesa wanalipwa hao watu. Wanalipwa pesa wa milioni milioni. Hawa ni watu wa milioni. Unaona? Hizo ndio pesa unalipwa wote hao mamilioni. Unanipata? Wanalipwa hiyo pesa. So National Assembly na Senate wote wanalipwa pesa the same. Unanipata? So ujue wewe uko ngapi kwa namba. Sawa. In shortcut inasemekana the president analipwa 1.4 million, Chief Justice analipwa 1.3 million, Deputy Chief Justice analipwa 1.2 million, Deputy President analipwa 1.2 million, Supreme Court judges analipwa 1.2 million, National Assembly and Senate wanalipwa 1.1 million, Court of Appeal judges wanalipwa 1.1 million, National and Senate Deputy Speaker wanalipwa 920 928,000. Alafu governors, ACS, AG, IEBC wote wanalipwa 924,000. Alafu High Court of Judges wanalipwa 907 7279. Hizo ndio pesa wanalipwa watu. So unaona kazi ya speaker na kazi ya speaker ya Senate na kazi ya speaker ya National Assembly iko na pesa hata kuliko governor. Hey, hani governor pesa yao unatoshana na ma CS. Hizi ni madharau hizi kwa hali ya juu.